Kutuona tuna hatia katika vyombo vyetu hivi na kuona havina vitu vya sirisiri, vitu vya ajabu ajabu, picha za ngono, picha za ajabu ajabu haina.
Amen. Amen. Ndiyo.
Basi ni simu ambayo iko vizuri kabisa, na wakaona vema waturudishie vitu vyote.
Amen. Mm. Ndiyo.
Ila Dasifa, ndoto yangu inanisumbua kila wakati, inanisumbua muda mrefu.
Mm. Ndoto gani mama?
Nafikiri kila siku najua ninakusimulia, hata nafikiria ukiwa ni mtu mwenye kutenda haki ama kupigania haki, basi yale mambo ya sirisiri, kuficha ficha, kujificha ficha kwamba simu yangu ina mambo mazito, unakuta ni changamoto kali sana.
Mm. Mm. Ndiyo. Marufuku haipo. Amen, amen.
Hata mtu akikukuta na simu yako popote, basi inakuwa safi kabisa.
Ndiyo, simu yako mimi napokeaga.
Ehe, ndio.
Message nasomaga, naambia bibi, kuna message hujaziona hizi, mbona hujamjibu huyu?
Mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu simu yangu wamenirudishia polisi, kwa sababu ilichukuliwa kwa sababu ya kurusha klipu ambayo mzee alizungumza kuhusu maonezi.
Sawa.
Kwa hiyo hii simu ikachukuliwa ikasiziwa, ina miezi kama 8 huko au mingapi hivi imekaa huko.
Mm. Nimekati ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu wamefikiria kuturudishia na kuona kwamba simu hii haina hatia yoyote na haina siri, haina vitu vya ovyo wala haina message za ovyo, haina password.
Amen. Mm. Haina hata password. Mm.
Ni simu nzuri ya gharama kabisa, Note 20. Kwa hiyo leo hii tumeipata tena ya Note 20 ambayo hata ukiwa mlimani una zoom vizuri tu kawaida
Hii Samsung Note 20 na ina kamera nzuri hii simu.
sana sana sana. Kwa hiyo mi nashukuru Mungu sana sana kwa sababu hata kwa hatua hiyo waliotoa ushirikiano kuturudishia vitu kama hivi na kutuona tuna hatia katika vyombo vyetu hivi na kuona havina vitu vya sirisiri, vitu vya ajabu ajabu, picha za ngono, picha za ajabu ajabu haina.
Amen. Amen. Ndiyo.
Basi ni simu ambayo iko vizuri kabisa, na wakaona vema waturudishie vitu vyote.
Amen. Mm. Ndiyo.
Ila Dasifa, ndoto yangu inanisumbua kila wakati, inanisumbua muda mrefu.
Mm. Ndoto gani mama?
Nafikiri kila siku najua ninakusimulia.
Mm.
Hata jana tu nilivyokuwa nimezidiwa naumwa, nilikwambia kwamba mbona moyo wangu una mashaka sana na kesi ijayo.
Mm. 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 Mm.
Je, ile kesi ijayo ina nini nyuma yake?
Mama sielewi.
Ila sasa mimi sina hofu na mashaka sana na ile kesi, ila kinachoniwazisha sana, mbona naotaota ndoto kama mzee amefungwa pingu, alafu mimi mwenyewe ninafanyiwa kitu kibaya.
Mm.
Nilikwambia siku ile na nilirusha mtandaoni kwamba jamani, watu wote tunahitaji maombi.
Ndiyo. Amen.
Dunia ya sasa nimejua haihitaji kusikia kweli, inataka kusikia vifungu vya ajabu ajabu.
Mm. Ni kweli.
Sasa kulingana na kwamba kuna kifungu cha Mithali, Mithali ngapi dada?
Mm.
24. Mithali 24. Jana nilikuwa nasoma, watu wanakwambia ni bora usisome vifungu vya Biblia hiyo kwa sababu iliandikwa miaka ya kale.
Oho.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na Biblia yetu. Sasa tafuta Biblia yetu ya kizazi hiki ya tamaa. Yaani mtu amejaa zinaa, amejaa tamaa, amejaa vitu vya ajabu ajabu, alafu anataka atunge Biblia kulingana na tamaa alizonazo. Atatutungia manini? Ona.
Kama mimi hapa nimeshinda hapa. Nawaza tu hela niambie nitunge Biblia.
Utunge Biblia.
Eh?
Si utaanza kututungia kwamba jamani, magendo sio dhambi kwa sababu unajisaidia roho yako, kwa hiyo hichi sio dhambi.
Ehe. Ndiyo, alafu unapata hela za kujikimu wewe.
Ehe. Kwa hiyo hata kudanga sio dhambi kwa sababu unataka hela ya kula.
Mhm. Ah, sio shida.
Kwa hiyo ushoga sio dhambi kwa sababu unapata hela ya kula.
Ndiyo. Au ku ndiyo, ndiyo. Ya, sio shida. Ehe.
Kikubwa utunze uhai.
Hakuna shida yoyote.
Usimtukane tu mtu mwingine, basi wewe chukua, Mungu anakuwa amekubariki.
Mtu akisahau simu dukani kwako, hamna shida, chukua hiyo, Mungu amefanya. Yaani hayo ndio tutakayoyaandika.
Ehe. Kwa hiyo Mithali 24:1 anasema usiwahusudu watu waovu, wala usitamani kuwa pamoja nao, wala usitamani kuwa pamoja nao, kwa maana moyo wao ufikiri dhuluma na midomo yao huongea madhara.
Amen. Amen. Asante. Mm-mm.
Yaani kila wakati hufikiri dhuluma alafu huongea mabaya.
Asante. Na akiongea, asante.
Hiyo inanipa shida hiyo, kwa sababu anasema mwanangu, sikubali kuwa pamoja nao.
Mm. Asante.
Na ukijitenga wanakwambia unajifanya mtakatifu. Mbona Yesu alikuja alijifanya ni nini?
Unajiona.
Yaani wanasema Paulo alivyoenda kwa Wayahudi alijifanya kama Myahudi, alipoenda kwa Warumi akajifanya kama Mrumi na yaani akajichanganya changanya.
Alijinyenyekeza akakaa na mwenye dhambi kama Myahudi. Ko
Kwa hiyo ukienda mahali ukakuta watu ni walevi, jichanganye na wewe kuwa mlevi zaidi yao ili waokote.
lewa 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 kidogo ili uwavute, unazini ili uwavute,
Kuta ni wazinzi na wewe anza kuzini kama wao ili wapate na kuwaleta kwa Mungu.
eh?
Ndio wanavyosema.
Mi siko hivyo Sifa.
Ndio wanavyosema sasa.
Mi nasoma Biblia nasema hivi ndio, mimi nasema Biblia imeniambia ndio, mi nasoma si maandiko, kwa maana moyo hufikiri dhuluma na midomo yao huongea madhara.
Utatengwa, watakuwa ndio unajidai. Sema unajifanya mwenye haki. Sawa. Amina.
Kwa hiyo hakuna sheria za Mungu ambazo zimemfanya mtu akawa mnyonge.
Amen.
Hiki kitabu ndio maana siku zote nasema tutakipenda.
Sana mama.
Kwa nini? Kwa sababu kimetutoa kwenye hali mbaya ngumu.
Ndiyo, ndiyo.
Tunaposema hali mbaya tuzungumzie habari za fedha tu.
Hapana.
Tunazungumzia habari ya kuwa na moyo mbaya mpaka kutuleta kuwa na moyo mwema.
Amina. Ndiyo.
Dasifa wengi wamekuwa wakiuliza eti nywele Dasifa unafanyaje fanyaje? Mimi siamini. Watu wa Mungu, huyu mtu nywele alikuja na nywele mbaya. Ila sema tukishuhudia hivi mnaanza kusema mnatumia mafuta gani?
Mama.
Mnajichubua. Sijui nini.
Mwe, mimi mafuta nayo utakuta kila mtu anayatumia na paka mafuta yanaitwa Nice and Lovely, mafuta ya kawaida tu.
Haya. Leo tumeamua tusiongeze filter yoyote.
Amina.
Yaani tusiongeze filter yoyote. Umeona madoadoa hayo usoni? Umeona eh? Hivi umeona madoadoa hayo usoni?
Ndio.
Tumeamua tusiongeze filter yoyote kwa sababu tunaona ugomvi ni mkubwa. Mnajichubua, sijui mnafanyaje?
Kwa sababu tu wanaona tunauza mafuta basi sema huwezi kuuza mafuta usijichubue, utakuwa unajichubua.
Haya dada, mimi niseme kwamba kwa maana moyo hufikiri dhuluma na midomo yao huongea madhara.
Amen.
Usikae karibu na muovu kwa sababu madhara utayapata tu, upende usipende.
Asante. Yatakupata tu. Ni kweli.
Sasa tulipata madhara si kwa sababu ya kukaa na waovu, tulipata madhara kwa sababu ya kukemea uovu. Na ukishakemea uovu dunia hii haipendi.
Ni kweli.
Ila mimi nashukuru sana kwa sababu chombo changu kimerudi, na Mungu awabariki kwa kuwa mmekirudisha chombo changu kikiwa kizuri tu kabisa, kina afya.
Amina. Amina.
Basi Mungu awabariki, muendelee kusimama katika haki.
Amina.
Yaani mfanyaga hivyo hivyo, mnasimama kwenye haki alafu mnaturudishia.
Wakasema yaani nyie kila kitu mnaongea.
Ya Mungu hapana.
Siku simu ilipochukuliwa mzee aliongea. Na kila mtu alijua tu kwamba sababu wengi walikuwa wanapiga mzee hawampati. Wanapiga kwenye namba yake hawampati. Sasa kuleta ripoti jamani kwamba simu.
Hata hivi si haina hata laini hapa jamani, tumetoka kuchukua leo na picha yake si ilikuwa hivi.
Ndiyo.
Niliweka picha ya mzee mwenyewe, sikuweka picha yangu mimi kwa sababu nilikuwa natamani vile maisha nayo yaishi bila unafiki.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio nilipenda hivyo.
Amen.
Kwa hiyo mimi niseme jamani, tunawashukuru sana. Acha tujifanye wajinga na wapumbavu.
Amen.
Tunawashukuru sana kwa sababu mmetoa ushirikiano kuturudishia vyombo vyetu ili tuendelee kufanyia kazi, kwa sababu mmeona hatuna madhara katika taifa hili, bali tunaleta tija katika taifa hili.
Amina. Ya poa. Amina. Amen. Ndiyo.
Asanteni.